Ukimya wa mnyama Simba, inawezekana kuna jambo kubwa na kwenda kutokea ambalo itawashangaza wengi kunako ardhi ya Mama Samia. Naam, nikukumbushe na karibu tena kwenye taarifa kubwa za michezo na burudani, lakini kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Klabu ya Simba imenyamaza kimya mpaka wakati huu, haijatangaza mchezaji yoyote kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Zaidi zaidi imetangaza kuwapa thank you wachezaji kadhaa ambao walikuwa wanaitumikia msimu uliopita klabu hii ya Simba. Taarifa zinasema kwamba wachezaji tofauti tofauti wakubwa kutoka mataifa tofauti tofauti wanahitajika na klabu ya Simba, lakini bado klabu hiyo haijaweza kutangaza mchezaji yoyote mpaka wakati huu. Na afisa habari wao Ahmed Ally alisema kwamba watafanya usajili wao kimya kimya mpaka pale itakapofikia wakati wa kuwatangaza wachezaji hao. Lakini taarifa zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na beki wa kushoto. Kumbuka Shabalala ameondoka, kwa hiyo Simba wanapambana kumpata mbadala wake, na mmoja kati ya wachezaji ambao wanahitajika sana na klabu ya Simba ni Pascal Msindo, bwana mdogo kutoka Azam FC, mmoja kati ya mabeki hatari. Ukimuondoa Zimbwe kwenye ardhi ya Tanzania, basi ni Pascal Msindo ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya Azam FC. Bila shaka Pascal Msindo yupo katika rada za mnyama Simba na inawezekana msimu ujao akakipiga kunako wekundu wa Msimbazi. Bila shaka Simba akipata saini ya Pascal Msindo atakuwa wamepata bonge moja la mchezaji, kwa sababu ana uwezo wa kucheza mpira vizuri, ana uwezo wa kukaba na kushambulia. Ni mmoja kati ya mabeki wa kushoto hatari kwenye nchi hii ya Tanzania. Kama watafanikiwa, basi Simba atakuwa amelamba dume kwa mchezaji huyo. Lakini hapa hizi siku mbili kumekuwa na taarifa ambazo bila shaka zimewashtua wengi kuhusiana na klabu ya Simba. Miamba kutoka South Africa, kutoka pale Mamelodi Sundowns, wachezaji wawili waliofanya vizuri huko South Africa wanahitajika na klabu ya Simba, na inasemekana kwamba tayari shamalizana na klabu ya Simba, kilichobakia ni utambulisho tu mmoja, ni kiungo mshambuliaji, lakini huyu mwingine ni beki wa katikati. Bila shaka hii taarifa kama ni ukweli, basi Simba utakuwa umejipanga kufanya makubwa msimu ujao, hususan katika michuano ya kimataifa barani Afrika, lakini pia na NBC Premier League. Lakini pia mwanafamilia, nikukumbushe tena kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone hapa YouTube, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi. Lakini pia pale Instagram tukatufollow tukipatikana kwa jina la MCD TV Online, TikTok MCD TV Online, nenda katufollow, kalike, kashare na ucomment ili uwe mwanafamilia na pia uwe wa kwanza kuzipata kila tunapoziweka taarifa za michezo na burudani kwenye chaneli hii ya MCD TV, lakini pia na MCD Sports Zone.